PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mwaka jana nafikiri tulikuja tukawasponsor watoto 65. Alhamdulillah, mwaka umekwisha. Lakini mwaka huu tumekuja tumesponsor watoto 150 ambao alhamdulillah tushasponsor na tushalipa mpaka na ada zao za shule. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria ambalo limetokea kupitia taasisi yetu ya Al-Wadud na kupitia mimi mwenyewe nafsi yangu na kwa wenzangu wote ambao wako nyuma yetu katika kusimamia kuhakikisha kwamba mayatima wanasaidiwa kwa njia moja mpaka ya pili. Na mafanikio mazuri tumeyaona mwaka jana, tulikuja shule mara ya pili tukaona performance ya watoto, yani wanavyofanya vizuri, jambo ambalo limetupa nguvu sana, tukasema sasa bora tusponsor zaidi ya wao. Na alhamdulillah mara hii tumesponsor 150, na tukaomba kwamba wale wazazi ambao ni kuwalea wale watoto waje tuwaone ili tujue tuna sponsor nani, kwa sababu kumsponsor mtoto 150 au watoto 150 bila kuwajua wazazi wao, pengine tutakuwa tuna sponsor watoto hewa. Kwa hiyo nikatumia lugha kama hiyo, bora tuwe tuonane nao ili sisi tufurahi na wao pia wafurahi, wajue kama kweli wamepata sponsor. Lakini kama vile vile kama Sheikh alivyosema, pengine wakatokea zaidi ya hapo, wawili, watatu, wanne, watano, basi vile vile pia tutawapokea na tutawasponsor inshallah. Sisi tuko pamoja kwa ajili ya watoto wetu, maana watoto wetu ndio watoto wetu. Na alhamdulillah mwaka jana nafikiri tulijenga nyumba tukaizindua mwaka jana hapa hapa Pemba ya mayatima wale wanane, nafikiri wanasoma hapa hapa vile vile, ambao walifiwa na baba yao na mama yao. Alhamdulillah nyumba ile ilikuwa ni nzuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na imani na ikhlas tuweze kuyafanya mengine kama haya na zaidi. Haya tunayafanya si kama tunayafanya kwamba tuna nguvu au tuna pesa au tuna uwezo fulani, la. Hii yote mnayoona ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao ambao wako nyuma yetu tunapowaomba wakatusikia na wakatusaidia, na ndio maana leo tuko mbele yenu. Kama hao Waislamu wako nyuma yetu wa Omani wasingesimama na sisi, basi sisi hapa tusingefika. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwao kwa kuweza kuamini yale ambayo tunayazungumza kwamba kuna watoto mayatima wako Pemba na wanahitajia msaada wenu, na wakakubali kukubali, na leo tuko mbele yenu. Najua kwamba video hii itawafikia na watakuwa wamefurahi zaidi, bi maana kwamba tunataka msaada zaidi. Kama mlivyoweza kuwasponsor watoto hawa masomo, vile tujaribu kuwasaidia vile vile kupata angalau nguo, chakula, zikitokea sadaka zote zile, hawa wanahitajia kusaidiwa, kwa sababu kama mlivyoona wote ni kina mama, na kina mama kazi yenyewe hawana. Basi tukiona video hii mwakumbuke zaidi, tuweze kuwasaidia matumizi madogo madogo ili na wao waweze kwenda vizuri na maisha. Inshallah hii haitakuwa ziara yetu ya mwisho, tutakuwa tunawatembelea mara kwa mara na tupate kujua zaidi watoto elimu yao, hali wananufaika na hii jambo. Maana sisi tushawa sponsor wanasoma, lakini hal shule inafanya vizuri kuwasomesha watoto? Hilo jambo ni baina ya wazazi na shule, mlitizame sana. Ikiwa watoto wananufaika basi waendelee kusoma, lakini mkiona kama watoto hawanufaiki na masomo mripoti, kwa sababu watoto sio wenu tu, wetu sote. Tunataka watoto hao wapate elimu. Mwenyezi Mungu katika watoto hao 150 kuna mashehe humu, kuna madokta, kuna mawaziri, kuna maraisi, kuna maprofesa ndani yao. Kwa hiyo hatujui nani atakayekuwa katika hawa. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wajibu wetu tuwasomeshe. Kwa hiyo tushirikiane wazazi na walimu, na sisi tuko mbali, tushirikiane ili tupate watoto wapate.
Vile vile tunaomba wadau wengine ambao wana uwezo tushirikiane kwa pamoja, tuendelee kila siku tuwe na moyo huu huu wa kuwasaidia wenzetu ambao wanatuhitajia.
Sio leo au sio kesho, iwe kila siku kuanzia sasa hivi. Mkipata video hii munisaidie, muwe pamoja na nawashukuru kwa hapa nilipofika, bila nyie nisingefika. Asante.
Tusaidiane kwa namna yoyote ambayo inawezekana, kifikra, kimawazo, kifedha, kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaendelea kuishi katika mustawa ambao unastahiki tuweze kuishi kutokana na hali zetu.
Tunashukuru sana wafadhili aliotupatia ya kuja skuli hii, na mimi nitasoma vizuri na Mungu akinijalia nitapasi ili nije niwasaidie wenzangu.
Na nimefurahi sana kwa kupatiwa fadhili kutoka kwa ndugu zetu wa Omani, na ahidi nitasoma vizuri ili kujiendeleza, na ninaamini nitasoma vizuri ili kujiendeleza familia yangu.
Tunatoa shukurani za dhati kwa hawa waliojitokeza kutusaidia, na pia tunaomba kwa majumuiya wengine ikiwa wajitokeze waweze kuungana na wenzi wao wazidi kutusaidia. Pia Mwenyezi Mungu awajalie wenzetu walioamua kufanya shughuli hii ya kutusaidia, awape imani, awazidishie imani, awape uwezo, awazidishie uwezo, awape kila mwelekeo ulio mzuri, awape riski za halali, azidi kuwateremsha neema, wapate nguvu zaidi, wazidi kutusaidia.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.